Shukran sufufu. Jina langu ni JJ Masiga na hapa ni Masiga TV, na leo hii niko hapa maeneo ya Mukuru, na swali ambalo nauliza ni hivi: kati ya serikali na upinzani ni nani anasumbua mwingine? Ni serikali inasumbua upinzani ama ni upinzani inasumbua serikali?
Mimi ni Wilberforce aka Wilberforce Willy Boy, eh? In short kwa FB WhatsApp unanipata, ukitaka kunitafuta unitafute Willy Boy utanipata. Mimi naweza sema upinzani ndio inasumbua serikali sana, kwa sababu tangu tung'oe Gachagua kwa deputy president wa Kenya ametusumbua sana. Amefanya maandamano, atapatia serikali amani ya kufanya kazi. Kila saa ni kulalamika tu, serikali ifanye kazi, serikali ifanye kazi. Nataka tujue kama mnasema Ruto afanye kazi na alikuwa deputy ya Uhuru, kumaanisha Uhuru alimpatia sodi akijua huyu jamaa alifanya kazi. Kama angekuwa anafanya kazi Ruto, Uhuru angempatia kazi. Sasa nyinyi msitumie ukabila wakati mtu wenye ameng'olewa kwa kiti, mnataka mseme ati sasa huyu mtu ni mbaya, huyu ni mbaya, mnamharibia maji. Na that is what tunasema Ruto bado ako na miaka ingine 10 afanye kazi, tumpatie time afanye kazi. Mkisema ati hii ni maoni yangu na ni miaka 10 fresh. Ya, iko mingi. Na mkisema ati uchumi iko mbaya. Hii uchumi hata Ruto mwenyewe akikuwa na Uhuru uchumi ilikuwa juu. Na sasa hivi mkumbuke watu wengi sasa hivi wengine kama watu kama Wasapere hawako wanakulanga ugali, Wakamba hawako wanakulanga ugali. Siku hizi kila mtu anakula ugali. So mrespect unga ikuwe cheap aje? Na watu wanataka pesa ya kulipa. Tena sasa hivi serikali imejaa wafanyakazi wengi, imeandika watu wengi, pesa inagawa kwa makaunti. Sasa mkikwambia opposition, mnatuambia opposition mtoe. Wewe tulia. Wewe huna kitu cha kusema. Wewe tulia, hakuna kitu cha kutuambia. Mkisema opposition hapa mnataka mkoe Ruto. Na mtakwambia mnasimamisha nani? Si Gachagua ama ni Kalonzo ama ni Matiang'i? Sasa mseme kama sisi tushajipanga tunajua 2027 ni Ruto.
Aha. Shukran sana. Nataka uniambie kati ya serikali na upinzani nani anasumbua mwingine?
Serikali ndio inasumbua upinzani juu ile ahadi ilitupea haijatimiza hata moja. So sisi tuko nje tunangojea tufanyiwe maendeleo. Ruto ile agenda alikuja nayo yote karatasi mzima penji karibu 20, hakuna hata moja amefanya. So sisi kazi ya upinzani ni kumsukuma ndo afanyie mwananchi kazi yenye amelemewa. Hiyo ndio sababu tunaenda tukiambia mwananchi huyo rais tuko naye amelemewa na kazi, kusema ukweli. Amelemewa na kazi na ameshindwa na kazi. So hatuko tunataka hata hii miaka 2 amalize. Ameshindwa akiwa mwaka ya tatu. Aresign tu aende. Na ndio amekataa kuresign, hii miaka 5 yake amalize vizuri, lakini tutakuwa tunamsukuma. Tutamsukuma. Tuone ameng'atuka mamlakani ikifika mwaka wa 20, mwaka wa 2027. So ajipange tu aende nyumbani juu amelemewa na kazi. Hata tukimpatia miaka 45, William Ruto tutazalia mali tuko yenye atafanya ni uporaji wa mali zetu. Kitu ya kwanza alituambia hivi akiwa kwa kampeni, nikichukua hivi uongozi 100 days maisha itarudi chini. Maisha imerudi chini. Maisha imerudi chini. Hakuna maisha imerudi chini. So hata tumpatie miaka ngapi? Wewe utaendelea kuwa mjinga ukisema tena bila break na utaumia tu wewe mwenyewe. Utaendelea na kuumia.
Aha, aha. Kuja labda tu nikikuuliza kati ya upinzani na serikali nani anasumbua mwingine?
Mimi Kenya, kati ya upinzani na serikali, serikali inasumbua wapinzani sana. Juu wapinzani they are oversights. They are just seeing what the government is doing. So government haitaki kurekebishwa, unaona? Hiyo ndio kitu ya kwanza. Government inatumia powers kunyanyasa Wakenya, inaua Wakenya. So wakati upinzani na Wakenya wanalalamika, rais hataki kusikia. Kitu ingine, mimi bado nalaumu serikali juu serikali hakuna kitu imefanya. Kwanza Ruto alipata vitu zikikuwa free, education ilikuwa free, maternity pia ilikuwa free, watu walikuwa wanazaa tu venye wanajisikia, lakini yeye akakuja na mambo yake, ameingiza mambo na SHA. Hiyo SHA hata sio ya government, hiyo ni project ya mtu binafsi, hiyo ni project ya William Samoei Ruto. First of all, alichukua Hustler Fund yenye alikuwa ametupatia, amechukua ameconnect na SHA. That's why nasema that one is a personal project. So serikali ndo iko na shida.
Na hiyo shida ndo tunataka tunasema one term. Come 2027 ataenda nyumbani, hata kama amepanga mambo yake, si hatutaki kujua. Hiyo sasa ndo itakuwa time ya kila mtu kuenda kupigania haki yake.
Kwanza kabisa ni asante kwa kunipa fursa nyingine ya kuzungumza kulingana na kati ya serikali na upinzani ambao wanasumbua. Naweza sema kuna mahali upinzani unakosea. Kuna yale mambo mazuri serikali inafanya, lakini wanakosa kusimama na ukweli, na kazi mingi ambao wanafanya ni kujaribu kuchochea wananchi, hawataki kusema ukweli, na ndiposa inachangia ukosefu wa usalama nchini. Iwapo kama upinzani utachangia katika kusema mambo uwazi mahali ambapo panatakikana, bila shaka hakutakuwa na changamoto, serikali haitaweza kusumbua upinzani. Tatizo ya upinzani ni kuna mambo ambayo upinzani yanaingilia na kusema mambo ambayo sio ya ukweli. Hayo ndio maoni yangu kwa sasa.